Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai Sobat Petualang, kembali lagi bersama saya mana biasa membahas hal-hal unik, menarik, bahkan horor. Ya, seperti biasa saya akan membahas mengenai hal yang unik akan tetapi berbau ekstrim ya, yang sulit dijelaskan pastinya. Tapi sebelum lanjut ke videonya, yang belum like maupun subscribe, langsung di subscribe terlebih dahulu agar apabila saya upload di kemudian hari kalian mengetahuinya. Ya, seperti biasa saya akan membahas tentang sebuah hal yang ekstrim ya, yaitu kali ini saya membahas kembali, yaitu part yang terakhir mengenai larva Ziger yang berada di bagian kaki seseorang yang pastinya sudah parah ya, dan itu pastinya menimbulkan sebuah efek yang begitu dalam, yaitu tentang aktivitas terganggu maupun kesehatan juga terganggu. Dan kemarin saya sudah membahas bagian ya pertengahan lah, mau selesai. Kali ini adalah yang terakhir ya, pembahasan yang terakhir agar orang tersebut sehat kembali dan pastinya dapat beraktivitas seperti sedia kala. Untuk itu kita langsung reaction video berikut ini yang memperlihatkan proses pengeluarannya.
Ni kama inatoa nini?
Damu.
Eh. Ama abakho nosplite.
Sindenya khureramo ta. Yani.
Chomulamu khefwa.
Huyu
Mimi nikisikia tu hiyo basi.
Huyu mkitaka saa hii ya kumpeleke mochari, leta mtu ya kupaka hapa.
Aniweke kwa animwagie.
Hata asimame tu hapo. Huyu anaanza tu kukula. Nakuanga allergic.
Hiyo shawahi paka kaa vizuri.
Unaenda huko na nini?
Si nimekuambia tukate hizo miti na
Sana mpaka amekanyaka daktari mwenyewe.
Mimi nimekuambia leta panga.
Songesha mguu
Si nimekuambia hivyo, leta panga.
Panga ni
Maana kama chikachini sikanyela. Ah, amekunywa maji.
Amekunywa. Kwa karibu kuingia hiyo.
Nini yako ni mwili?
Hapana, mwili kubwa hivi.
Sio kama wewe ni ndogo hivi.
Hata mimi vile nilionyeshwa ati huyu ndio ndugu yake.
Kashangaa.
Kashangaa.
Ulikuwa na expect mtu mrefu.
Mtu mkubwa hivi. Huyu yako ni mwili kubwa.
Alikuwa ndugu ya baba, alikuwa mrefu.
Yaani si nimetumia wembe.
Utakanyaka daktari. Rudisha huko na
Kaa vizuri. Kama huweki ya mguu, inua mguu juu weke.
Aliwekako spirit mingi kwa kitu nipe niweke hapa penye kuna baridi. Kikakabweju.
Jaribu kusongesha mguu mbele uweke kutoa hiyo nini.
Unajua haka nafuata tu. Ah, mguu inatoroka.
Songesha mguu huko mbele ndio.
Kama wembe inaendelea.
Ngoja kidogo asongeshe.
Asongeshe
Songesha mguu.
hii si ya makamasi.
Simetoa mayai. Unajua hii ni mayai. Hii. Kidogo ni
Ya umeficha mtu chenye unakula.
Nini?
Umeficha mtu.
Oh, we.
It's not a joke. Wow. This is not a small thing. We thank God for the grace. We have power in our hands that is heaven given to do this.
Enda uoge uchukue hii uso kabisa. Kuja nikuoneshe ngozi ya mushroom hii.
Kama amerarua manguo yote kama amerarua.
Visi vindu vitabu. Tabu sana kweli.
Ndio mtesi mkae.
Ni visa vikali. Namwenderana.
Pagopia hiyo kitu mwenyewe.
Iwe kichuma kimeacha kushika. Hii nionyeshe ripoti.
Kila kitu yenye wanafanya.
Yeye ndiye anafanya.
Yeye anapenda.
Dakia amerarua nguo
Wacha mchezo.
Eh?
zote.
Kaa
Umechoka?
Ati wacha mchezo bana.
Anaambia nani?
Naambia mimi kaa vizuri.
Naambia ndugu yake.
Wewe unaanza kuwa mkali.
The charge is gone, so the video is going to go off.
Huyu askari ameenda wapi? Kuja askari.
We may not finish the whole footage we've done 50 minutes.
Sisi Dagi akisema amechoka ni kufunga yeye kamba ama tukate hii miguu tuende tutolee pale yeye akae hapo.
Yeye akae tu, si tuleta panga tuende na mguu.
Wewe ni junior kubembeleza ndio umeanza kuleta ujinga.
Mguu ni shida. Si tunaenda kutengeneza atarudisha washone.
Kubembeleza ndio unaanza kuleta ujinga. Eh? Sasa useme
Umesikia vile ameuliza?
Ati?
Dagi sasa wakikukata utatembelea nini?
Si wewe ukuje umwambie.
Eh?
Yeye ndiye ana reason vizuri. Huyu naye hataki unga yake akatwe mkono. Utatembelea nini?
Ya, itulah tadi barusan memperlihatkan proses dari pengeluaran larva Ziger ya, yang mana akhirnya selesai juga ketika mengeluarkan dari awal hingga akhir, yaitu dengan kesabaran dan ketelitian ya. Semoga kedepannya dapat sembuh total dan dapat beraktivitas seperti sedia kala, dan kita sebagai orang yang mana masih diberikan kesehatan selalu menjaga kesehatan diri maupun lingkungan serta kebersihan agar kita terhindar dari hal-hal yang tidak diinginkan, terutama untuk kesehatan badan ya. Dan mungkin di sini sobat netizen pengen berkomentar kembali mengenai hal-hal tersebut atau memberikan pastinya tips-tips tentang kesehatan, langsung saja tulis di kolom komentar. Dan mungkin hanya itu saja informasi yang dapat saya sampaikan, kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan pastinya jangan lupa like serta subscribe video ini agar apabila saya upload di kemudian hari kalian mengetahuinya.